Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ni neema ya Mungu tena na fadhili zake tena kwa mwezi wa 10 tena, tuko tarehe ya pili sasa katika mwezi huu. Nami nakutakia baraka za Bwana Yesu Kristo, nami nakutakia neema ya Bwana Yesu Kristo, na natamani Mungu aendelee kukubariki, kukuneemesha, kukufanikisha na kufanya mambo makubwa kwako. Ni maombi yangu kwako, na ninatamani nione tu unabarikiwa na mimi nabarikiwa, nawe niombee, tuombeane. Bwana akutendee makuu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, naomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa hata tunaposikia neno lako hapa kutoka Isaya 55, na kushukuru kwa sababu umefanya, unafanya, mwaminifu na mtakatifu. Naomba mapenzi yako tena yaendelee kutimizwa katika mwezi huu, tukazione nguvu zako, baraka zako na neema yako. Bwana, tujalie fadhili na nguvu. Amen. Bwana akubariki na uwe ni mwezi wa baraka na ushindi na nguvu. Nuru ikuangazie kwa jina la Yesu, sema amen. Neno la Mungu ni Isaya 55 na mstari ule wa kwanza nitasoma. Maana yake ni hii hapo, kichwa kilichopo, Mungu anatafuta wenye kiu. Mungu anaita watu wenye kiu, kiu ya haki, kiu ya uzima, kiu ya kupona, kiu ya baraka, kiu ya kusoma neno, kiu ya maombi, kiu ya kumjua sana. Isaya 55:1 anasema, haya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Mstari ule wa sita, mstari wa sita, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, aache mawazo yake. Naam, amrudie Bwana naye atamrehemu, naye arejee, na arejee kwa Mungu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amina. Mungu anatafuta, anahitaji watu ambao wana kiu. Kama mtu ana kiu, ni vigumu kwenda kutafuta na kupokea, ni vigumu. Lakini mtu mwenye kiu atapokea, kwa sababu na akikipokea kitakaa kwake na kudumu na kitafanyika kazi nzuri. Lakini kama kiu haipo, itakuwa ni ngumu. Naomba jioni tena, saa hii tena, jazwa kiu, muda huu tena, jazwa kiu ya kumtafuta Bwana. Na Mungu anasema njooni mnunue bure. Maana yake ni kwamba tusiwe na kisingizio chochote. Njooni mnunue bure, bila fedha, bila thamani. Yaani maana yake tusiwe na kisingizio chochote kwamba sikuwa na kitu fulani, sikuwa na sadaka, sikuwa na pesa, sikuwa na mali, sikuwa na nguo, sikuweza. Maana yake Isaya 55:1 tunaitwa bure na neema ya Mungu ni bure, na usiwe na kisingizio cha namna yoyote wala kizuizi chochote wala sababu yoyote itakayokufanya au kutufanya tushindwe kupokea kutoka kwa Bwana hiyo neema ya wokovu, hizo baraka, hizo fadhili, maongezeko na mambo yote mema na makuu ambayo Mungu amekusudia tupate, tutayapata, tutayapokea kwa sababu yeye amesema twende, na bila kutoa gharama yote tutapokea. Kwa hiyo ni mioyo yetu tu kuwa na kiu na utayari. Uwe na kiu sasa zaidi na zaidi, uwe na uhitaji wa ndani zaidi na zaidi, na Mungu atakutimizia haja ya moyo wako. Na yeye amesema yupo tayari kutuhudumia, yuko tayari kututetea, kututendea, kutusaidia. Mstari wa 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mungu hayupo mbali. Nikukumbushe katika Yeremia 23 mstari wa 23 anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu, yupo karibu. Bwana yu karibu na wote wamtafutao, Bwana yu karibu na wote wamwitao, anasikia na anaitika. Mungu hata kunyamazia mwezi huu tena na mwaka huu tena, hata nyamaza kwako, hata nyamaza kwenye malango yetu, hata nyamaza kwa watakatifu wa Tanzania waliolia, walioomba, waliomuita. Amesikia, anaitika, atafanya kwa wateule wake walioko katika taifa hili, kwa wana wa Mungu walio katika taifa hili. Bwana amesikia. Tuendelee kumuita na kumuita, tumweleze, na lile la kwake linasimama na litatimizwa. Mungu anatafuta wenye kiu, wenye haja, na anasema nitafuteni, napatikana. Yeye yupo. Mtafute Mungu, endelea kung'ang'ana kumtafuta, na usiwe na kisingizio kwamba nimeshindwa kwa sababu ya kazi, nimeshindwa kwa sababu ya kile na kile. Tusiwe na kisingizio chochote.
Yeye ndiye anayetuwezesha katika yote. Anasema nitafuteni, ninapatikana. Na mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, atamrehemu kabisa. Kila aliye na ubaya aache ubaya, kila aliye na njia mbaya aache njia mbaya. Asiyetenda haki akatende haki. Wewe unayetenda dhuluma usitende dhuluma. Wewe ni mawazo mabaya, acha mawazo mabaya, acha mawazo mabaya, na Bwana atakurehemu, Bwana atakubariki, naye ataendelea kutuonyesha njia na kutufanikisha. Ukafanikishwe sana katika mwezi huu. Mungu akaruhusu mibaraka na neema mingi nyingi nyingi kwako, ikatumiminikie sote watumishi wake, na Mungu akafanya jambo la muujiza kwa mwaka huu, kwa mwezi huu, kwenye maisha yetu, kwenye malango yetu, kwenye taifa letu, kwenye kanisa akayafanye. Mungu akupe tena kuona nguvu na uwezo, na mtafute kwa nguvu zako zote. Ubarikiwe kwa jina la Yesu, na neema ya Mungu ikuongezekee. Uzidi kutafuta sana kumjua, utafute sana kujazwa neno, tafute sana kiu ya maombi, endelea kuomba na kuomba. Tena ninakumbuka nikukaribishe kwamba nina huduma siku hizi ya kwenye TikTok mubashara au TikTok live. Inakuwepo saa 6 usiku, kuanzia saa 6 kamili usiku na kuendelea. Karibu kwenye huduma hiyo. Lakini pia karibu hata mchana wakati mwezi tunakuwa nayo saa 9, saa 7 au saa 4 asubuhi tunakuwa na hiyo huduma. Karibu, ni neno na maombi. Karibu kwenye TikTok yangu, karibu sana. Na Bwana akubariki. Karibu pia kwenye YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Endelea kujazwa kiu ya kumtafuta Mungu na kumtumikia Bwana Yesu. Bwana akubariki. Endelea kutuombea pia. Tuna safari ya kwenda vijiji kwa vijiji kuhubiri Injili. Karibu uungane nasi. Tutakwendaje bila kupelekwa? Sadaka yako, maombi yako, mali zako umepewa na Bwana, toa kwa utukufu wa Bwana Yesu, tukaifanye kazi ya Bwana Yesu. Bwana akubariki sasa na milele. Jehova, ninaomba nguvu na uweza wako utokao juu umjaze huyu mtu na kumneemesha maisha yake, aendelee kukujua sana, aendelee kuongezeka na kuongezeka na kustawi na kuendelea mbele, asirudi nyuma. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, ikusaidie, uinuliwe kwa jina la Yesu. Ujana wako, maisha yako, nyumba yako, ndoa yako, familia yako, kazi yako, biashara yako, Bwana kuongeze na kukuinua na kuzidisha siku zote, nyakati zote. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amen na iwe kwangu. Amina. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.